Ndugu waandishi wa habari, waheshimiwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na waheshimiwa makamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ifuatayo ni taarifa ambayo tume inatoa kwa waandishi wa habari kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na kura ya maoni. Kama inavyofahamika, chini ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1997 na sheria 77 na Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya mwaka 2010, jukumu la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kusimamia na kuendesha uchaguzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani kwa Tanzania bara. Aidha, sheria ya kura ya maoni imezipa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar jukumu la kuendesha kura ya maoni kwa ajili ya kuhakikisha katiba inayopendekezwa. Kwa mujibu wa katiba na sheria, tume hizi kuendesha shughuli zake kwa uhuru bila kuingiliwa na mamlaka nyingine yeyote. Ndugu waandishi wa habari, ni jambo linaloeleweka kwamba zoezi lolote la uchaguzi huanzia na daftari la kudumu la wapiga kura. Wapiga kura wote wenye sifa za kikatiba na kisheria ya kupiga kura ni lazima kwanza waandikishwe katika daftari na kupata kadi kama kitambulisho kinachothibitisha kuwa ameandikishwa na ndicho atakachotumia kujitambulisha siku ya kupiga kura. Hivyo ni muhimu sana kuwa daftari la wapiga kura linaloaminika liwemo ili kuhakikisha kuwa wote wanaopiga kura kweli ni wale tu walioandikishwa. Kutokana na chaguzi zilizopita za mwaka 2010, chaguzi ndogo za Igunga, Arumeru Mashariki, Kalenga na Chalinze, daftari lililokuwa linatumika limekuwa likilalamikiwa, tume limelalamikiwa sana, hivyo linahitaji kuboreshwa. Hivyo tume ilifanya tafiti za kutosha katika nchi mbalimbali ikiwemo wenzetu wa Zanzibar na tuliridhika sisi kwenye tume kwa dhati kuwa kuboresha daftari kwa mfumo wa BVR unafaa. Hata hivyo, kwa Tanzania mfumo huo utatumika kwa kuandikisha wapiga kura tu na sio kwa shughuli nyingine za mchakato wa kupiga kura. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa kazi ya kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura ni ya msingi kabla ya zoezi la kupiga kura, tume wakati wote imesisitiza kuwa jukumu lake la kwanza ni kukamilisha kazi ya kuboresha daftari. Mengine yatafuata baada ya hapo. Kama inavyofahamika, zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura lilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 24 Februari 2015 katika halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe. Zoezi lilianza kwa kutumia vifaa 250 vya BVR vilivyokuwa vimefika nchini na ndivyo pia vilitumika wakati wa zoezi la majaribio katika maeneo ya Kawe, Dar es Salaam, Kilombero, Morogoro na Mlele mkoani Katavi. Pamoja na changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika matumizi ya mfumo huu, kwa ujumla zoezi liliendelea vizuri. Mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana. Kwa mfano, katika maeneo fulani ya kata mbili huko mkoani Njombe, tuliongeza muda ili kumaliza uandikishaji kwa wananchi waliokuwa wamejitokeza. Ndugu waandishi wa habari, inatarajiwa kwamba zoezi litakamilika mkoani Njombe tarehe 18 mwezi Aprili 2015. Hadi kipindi hiki kwa kata ambazo tume imeshapita, hakuna hata mtu mmoja aliyejitokeza kituoni ambaye aliachwa kuandikishwa. Ndugu waandishi wa habari, Tume inawahakikishia wananchi kuwa wakati ambapo vifaa vingine vya BVR vinaendelea kupokelewa na tume, wananchi wote watakaojitokeza katika mikoa mingine nchini wenye sifa wataandikishwa. Baada ya zoezi kukamilika mkoani Njombe kwa tarehe zitakazoainishwa, tume itaendelea na zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa ya Ruvuma, Iringa, Mtwara na Lindi. Hiyo ndio mikoa itakayofuata baada ya Njombe. Ndugu waandishi wa habari, kama ilivyofanyika mkoani Njombe, ni tegemeo la tume kuwa mikoa inayofuata itawahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi katika maeneo yao na kujiandikisha kwa tarehe zitakazotangazwa kwenye mikoa husika. Ni upotoshaji kwa wananchi kwamba mistari au foleni ni dalili ya ubovu wa mfumo wa BVR badala ya kuonyesha kwamba ndio kukomaa kwa demokrasia nchini. Mara kwa mara tume imeulizwa itakuwaje kama tarehe 30 Aprili 2015 inakaribia na tume haijakamilisha uboreshaji wa daftari. Wakati wote, ndugu waandishi wa habari, tume imesema ikitokea hivyo itawaarifu wananchi kwa jumla hali kwa jinsi hali itakavyokuwa. Kwa muktadha huo, leo tarehe 2 mwezi Aprili 2015, tume inapenda kuwaarifu wananchi kama ifuatavyo. Kwanza, kwa vile kazi ya uboreshaji daftari la kudumu la mpiga kura ni ya msingi kabla ya zoezi la kupiga kura, na kutokana na uzoefu tuliopata mkoani Njombe, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura bado halijakamilika mkoani Njombe na katika mikoa mingine. Pili, kwa vile zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura halijakamilika, tume haitaweza kuendelea na zoezi la upigaji wa kura ya maoni. Hivyo, kwa heshima na taadhima, tume inawaarifu wananchi kuwa zoezi lililotangazwa awali la kura ya maoni kufanyika tarehe 30 Aprili 2015 limeahirishwa hadi tarehe itakayotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kushauriana na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Hilo ndio kubwa ambalo Tume ya Taifa ilitarajia kuwatangazia kwamba kura ya maoni tarehe 30 haitafanyika.